Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya kuibuka kwa maneno kuwa beki Lamine Moro mkataba wake umeisha na viongozi walimdanganya mdhamini kuwa tayari alishasaini mkataba mpya, hatimaye beki huyo kisiki wakati wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans Lamine Moro ameongeza mkataba wa miaka 2 kuendelea kusalia Jangwani. Mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi amesema mkataba walioingia na Lamine Moro ni wa kuongeza, yani extension, ambapo alikuwa na mkataba uliobaki wa mwaka mmoja. Hivyo Lamine Moro atabakia Yanga kwa miaka 3 zaidi, yaani hadi mwaka 2023. Lakini hata hivyo baadhi ya wadau wameonyesha wasiwasi kwa maneno hayo ya Lamine Moro kuongezewa mkataba, ambapo mifano ya mikataba ya Shishimbi na Morrison ilitolewa. Mchambuzi wa soka Jeff Lea, baada ya Lamine Moro kuingia mkataba huo, alihoji kwa nini mashabiki wa Yanga walimtukana Salehe Jembe kwa kufukua siri ya mkataba huo wa Lamine Moro ambaye leo imesema kuwa kamalizana na Dar es Salaam Young Africans. Hii inaonyesha kuwa Salehe Jembe alikuwa sahihi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.